Naam.
Lakini ile ya kwamba wametengana kwa miaka 4.
Ndiyo.
Na hapa wanawake huitumia hii makosa, si wanawake, hata baadhi ya mashekh, sijui ni walimu ama ni waita namna gani.
Naam.
Watu wana imani ya kwamba mkitengana na mumeo miezi 4, miezi 6, ndoa ishavunjika.
Ndiyo.
Na ni asilimia kubwa sana ya wanawake wameshavunjika.
Wengine wakwambia kama anishughulikii kwa muda fulani basi hiyo talaka automatic.
Talaka mpaka bwana aitamke, ama uje kotini uombe ndoa ivunjwe, ndoa ivunjwe kweli, hapo huwa ndoa imeisha.
Naam.
Lakini hata iwe ni miaka 10, huyu bwana hajakutamkia talaka, mwanamke hajakuja kotini kuomba ndoa ivunjwe, ndoa bado iko.
Okay.
Yale makosa ya kwamba bwana hamshughulikii, kweli makosa yako, Mwenyezi Mungu atamwadhibu kwa hili, lakini kwamba ndoa ipo bado ipo hata baada ya miaka 10, 15, 20, ikiwa talaka haijatamkwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ikiwa huyu binti wametengana na bwanake miaka 4, aje kotini. Na miongoni mwa grounds ambazo kwamba ni haraka sisi kuvunja ndoa ni hii separation, long separation, mwaka mmoja mko mbalimbali, hii sababu moja ya ndoa kuvunjika.
Naam.
Sasa huyo miaka 4 huyo ndoa yavunjika hapo, kwamba hata huyo mume pia hatafuti.
Mwaka mmoja tu atosha. Naam.
Maanake sisi wanaume nasi tuna tatizo moja. Mwanamke ameondoka ameenda kwao, labda kwa sababu mna tofauti kidogo.
Naam.
We mwanamume, kwa nini usije kotini ukafungua kesi ukasema mke wangu ameondoka nyumbani, huyu ni nashiza, naomba mahakama itoe amri arudi nyumbani?